Karibu tena mtazamaji katika kipindi chako cha ArochoLIVE, na ni bahati iliyoje leo tuko naye kocha mkuu wake Ferdinand Omanyala, bingwa wa Afrika mita 100. Coach, karibu sana ndani ya ArochoLIVE.
Asante sana. Asante sana.
Coach Duncan Ayiemba,
Yes.
wewe ni baadhi ya watu ambao Ferdinand anapitia kwa mikono yao.
Kweli.
Kwanza ilianzaje uhusiano wako na Ferdinand?
Tulipatana na Ferdinand around 2016 kule Nairobi University.
Okay.
Najua mi ni mwanaspoti, kwa hivyo I used to sprint, nilikuwa mtu wa kukimbia pia.
Sprinter pia wewe. Okay.
So kwa hivyo nilikuwa kwa ile harakati yangu ya mazoezi, vijana wawili walikuja, Ferdinand na mwenzake anaitwa Dennis. Wakaniona pale hivyo, "Hey bro, tunakuona unakimbia kimbia hapa hivi, unakaa kama mkimbiaji." Nikamwambia ndio, mi sprint, mi ni mwanariadha, so mi train hapa hivi, this is my training venue. So Nairobi University, kwa student hapo kidogo part time. So hapo field ya Nairobi University ndo mahali yangu ilikuwa ya kutrain. So mi utrain hapo hivyo, vijana wawili wakakuja wakani approach tu.
So mkaanza mazoezi pamoja.
Yes, wakaniambia tu kwa vile sisi ni students hapa hivi na wewe pia uko hapa hivi karibu, si tunaweza endelea na wewe? Nikamwambia mi niko na knowledge, yes, na mazoezi hizo vitu zingine zote, kwa sababu pia mi ni mwanariadha mzoefu kidogo, nimeshakimbia kwa miaka karibu, hiyo time ilikuwa around 10 years hivi.
Okay. Okay.
Kwa hivyo nilikuwa na uzoefu kiasi. Vile walini approach nikasema, ah, fanya hivi, badala mi niendelee kutrain, wacha ni watrain, wacha niwapatie ile maarifa niko nayo na nizidishe maarifa yangu.
Okay. Okay.
So nikarudi kwa vitabu nikisoma na nikiwa train, kwa sababu walikuwa wamejitolea kabisa kabisa.
Okay. Okay. Okay.
Ferdinand alijitolea, so mi nikimtaka training alikuwa anakuja, so nilikuwa nampigia simu, naje, si tupatane jioni, kwa vile mchana yuko class, that the best time ilikuwa ni jioni kufanya mazoezi na yeye.
Njoo. Okay. Na ilikujaje Ferdinand kwanza kwa mtizamo wako akawacha rugby akaingia?
So yeah. Kusema kweli, influence, mi mwenyewe nilimkataza, alikatazwa na marafiki wake, akamwambia, mi mwenyewe nilimwambia, rugby kuna injuries, it's a contact sport, huko utabondwa. Unaona, speed yes uko nayo, lakini kuna wakati utapata mtu atakumaliza ile tu,
Atakumaliza hii speed na akikusimamisha bad injury.
na ndio hiyo sasa. Alikuwa pia na history ya kuvunjika collarbone, that's a year before, actually miezi 2-3 wakicheza rugby inter schools huko alivunjika collarbone.
Okay.
So at least alipata kwa the horse's mouth kuhusu kuumia, so hapo ndo akakuwa discouraged kuendelea.
Okay. Akawacha. Na kwa mtizamo wako progression ya Ferdinand imekuwaje?
Yes.
Kwa sababu imekuwa very short time in the limelight na ameachieve a lot.
Yes. Kweli.
Hii yote inakuja as a result of what?
Number one ni determination. Unaona, kijana kudetermined. Alinipatia ile psyche ya kuendelea kufanya research na kumpa the knowledge I have.
Okay.
Unaona, so alinisaidia hata mimi kuwa na more knowledge, ku research more, kwa sababu mtu hawezi kujitolea na uko na little knowledge.
Ku research more. Okay. Okay.
So ilibidi ni hata mimi ni expound my knowledge. So yeye at least yeye alikuwa ananitegemea kwa the knowledge part kwa ya sprints, nimpatie yeye aendelee ku train.
Okay. Okay.
So hakuwa na stress mingi ati yeye anaenda internet kujitafutia training nini sijui.
So hiyo ilikuwa pande wako.
Sasa hii ilikuwa pande wangu.
Na how do you cope wakati anapoenda nje ya nchi? Mnasafiri na yeye ama wewe unasalia hapa?
Kwa saa hii mimi nasalia kwa sababu hakuna pesa ya kusafirisha wote wawili pamoja.
Okay.
Kenya bado haijatupatia ile package ya kuweza kutravel pamoja.
Okay.
Package yenye ako nayo pia haitoshei sisi wawili kutravel pamoja.
Okay.
So mara mingi tuko kwa mtandao.
Mnawasiliana.
Yes. So yes.
So mnafanya mazoezi hapa Kenya, alafu anapoenda nje sasa ni mawasiliano.
Mawasiliano. So tuko kwa most of the time ni wifi, Zoom calls, Facebook, ana record videos, ananitumia, namrekebisha hapa, kesho anaenda anarekebisha.
Okay. Okay.
Hivyo ndo tunaendelea naye mpaka sasa.
Okay. Wewe kama coach wake, what should Kenyans expect from him?
Yes.
Manake tumemwona amepiga Commonwealth, Tumemwona alikuwa kule Olimpiki juzi hapa nyumbani katika Kip Keino Classic ameweza kuwahi.
Yes. Kweli.
What should Kenyans expect or the world expect from Ferdinand?
Progress yake ya mazoezi number one inaenda juu. So the world should expect wonders. Number one, tuna break PB. Juzi amekimbia hapa 984 but with a negative wind, eh? Tukiconvert hiyo 984 na negative wind, tumpatie ile positive wind, that's a PB for him. Atakuwa amekimbia 976 according to me.
Personal best.
Yes, that's a personal best. So atakuwa shape ya kuwa na personal best yake. So he's in good form this year. So all athletes should
Tutarajie all the best From Ferdinand.
the best from him.
Labda
Uzuri conditions huwa zina favor all athletes. The best person ana win. So hauwezi sema ati leo upepo imenipuliza kuliko wewe na tumekimbia race, Same race.
The same environment.
So all athletes wale watacompete na Ferdinand this year, let them be worried.
Let them be worried.
Let them be worried.
Ferdinand is coming for the title.
Yes.
Labda tuangalie kamera hii, uongee na kijana chipukizi, kamera hii uweze kumpatia maoni. Maanake labda kuna mtu mashinani anaona kwamba hana coach, ana feel depressed, yani ndiyo talent iko lakini hajapata nafasi. What can you tell them?
Now kwa wale vijana chipukizi kule nyumbani, mazoezi inahitajika. Hakuna kitu inakuja rahisi. Everything is inahitaji determination. Unafaa kufanya mazoezi, na kama unapenda mbio, mtu asikwambie ati huwezi. First of all, we mwenyewe enda, jipe hiyo time, jipe hiyo encouragement, determination, enda utrain. Mtu asikwambie ati huwezi. That's the first thing. Na ukishatia bidii, matokeo yatatokea baadaye. So vijana wadogo, never give up. Continue working, tia bidii kabisa.
Asante sana coach kwa kuweza kuongea na ArochoLIVE. Na kila laheri. Tunawatakia kila laheri wewe na Ferdinand.
Asante sana.
Kwa kazi yote ambayo mnafanya.
Asante sana.
Na mtazamaji, imekuwa ni mahojiano naye kocha wake Ferdinand Omurwa Omanyala. Ametueleza kwamba Ferdinand is so determined na anapenda mazoezi. Shukrani za dhati kwako wewe pia kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi cha ArochoLIVE. Hadi wiki ijayo, zidi kutizama, manake hapa ndipo.